Oye. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa unyenyekevu mkubwa naomba dakika moja kabla hatujaanza mkutano wetu niungane na mwenyekiti wetu wa chama Daktari Samia Suluhu Hassan kutoa pole kwa niaba ya chama chetu kwa familia ya mzee wetu Waziri Mkuu mstaafu Edward Ngoyai Lowassa kwa kuondokewa na mpendwa kiongozi wetu na mwanachama wetu wa Chama cha Mapinduzi aliyekuwa Waziri Mkuu mstaafu. Mheshimiwa Lowassa amefariki leo tarehe 10. Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi tunatoa pole kwa wanachama, wapenzi wa uongozi mwema, lakini pia kwa umahiri wake wa kujenga hoja katika nyakati tofauti na kufanya kazi katika taifa letu. Najaribu kuyapanga maneno yananishinda kwa sababu wakati tunaanza ziara yetu Dar es Salaam tukaenda tulipata nafasi ya kwenda kwenye jimbo la Monduli, kakaangu Fred akiwa ndio mbunge, na katika utumishi wa serikali tukiwafahamu viongozi wetu, hatukujua ya kwamba kabla hatujamaliza ziara tutapata taarifa nzito na ngumu kama hizi, lakini yote ni mapenzi ya Mungu. Mheshimiwa Rais ametangaza maombolezo na kushusha bendera kwa siku 5. Kupitia tangazo hilo la kiongozi wetu na mwenyekiti wetu wa chama, na sisi kama chama tunajipanga kusubiri utaratibu ili wanachama wote tuweze kujulishana hatua na namna atakavyoshiriki. Mengi tutayapata na mengi tutasema kadri ya ratiba na viongozi wetu wakuu watakavyotuelekeza. Lakini itoshe kusema Chama cha Mapinduzi kinaungana na mwenyekiti wetu, kinaungana na Watanzania wote kuipa pole familia ya hayati Ngoyai Edward Lowassa na wanachama wa Chama cha Mapinduzi, na kumwomba Mungu kwa kudra zake atupe uvumilivu katika wakati huu mgumu wa msiba ambao wanachama wa Chama cha Mapinduzi na mwenyekiti wetu kwa kumpoteza mwanachama, lakini pia familia kumpoteza baba, mjomba na wengine babu. Baada ya kusema maneno hayo, nafahamu kikawaida tungeweza kufika hatua ya kuwakilisha ratiba yetu, lakini tunaendelea kuwasiliana na viongozi wetu wakuu kuona namna gani tuweze kufanya, na kwa kuwa ratiba ya msiba haijatoka, maana ratiba mazishi, kwa hiyo itakapotoka tutashirikishana, na imani wako watu watatoka Ruvuma, watatoka Mtwara, Dar es Salaam, Mwanza na maeneo mengine, kwa kuwa kiongozi huyu amefanya kazi na ameshirikiana na watu wengi, nasi tutakuwa pamoja nao na tutawajulisha ili tuweze kushiriki katika kumhifadhi kwenye nyumba yake ya milele. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema maneno hayo, nafahamu pia mkoa wetu wa Ruvuma ni ghala la taifa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza Tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.